On to the next one, tuko na mfalme wa mziki wa taarab, the king himself, anaitwa Mzee Yusuf, au sio bwana? Na yuko hapa leo. Leo bwana Mzee Yusuf ameamua kumpa maua yake ndugu yetu Babu Zembwela, mtangazaji wa kipindi cha Good Morning kutokea Wasafi FM. So tuone namna ambavyo Mzee Yusuf akimpa maua yake Babu Zembwela.
Salamu alaikum.
Naambia huyu tumetoka mbali.
Sana. Niambie ndugu yangu.
Toka mbali wapi?
Wananichelewesha.
Eh?
Huyu tumetoka mbali wapi? Huyu anaigiza pale kwa Macheni na mrafiki yangu marehemu.
Max.
Sawa, Maxi, mimi naimpiga kinanda Melody.
Lango la jiji.
No, kwa Macheni tunatoka Melody Zanzibar. Tunafika kwa Macheni nasema nikaeje? Unakumbuka?
Miaka ya giza hiyo.
Nikaeje?
Miaka ya giza.
Nikaeje?
Sisi tumefanya starehe Jumatatu.
Acha ujinga wewe.
Lango la jiji ukumbi unajaa.
Ndio tukaanza kuweka ukumbi wa Lango la Jiji Jumatatu pale.
Mlikuwa mnafanya kazi na yeye, naye alikuwa anaimba ama
East Africa Melody. Huyu alikuwa MC kipindi hicho, ndio sasa hivi kama mtangazaji. Huyu alikuwa kuja pale anavaa tumbo kubwa, anakuwa mchekeshaji. Sasa hivi ana akili kama nyani. Akiona mtu anateleza, anatulia chini, anaingia kwenye majani. Nipisheni.
hapo unampa manyama yake hapo?
Huyu jamaa ana kipindi chake katengeneza ile, anaitwa nani? Unaitwa nani na yule mwanamke?
Beka.
Beka. Yaani umenimaliza sasa. Beka anasema vipi?
Safi.
Niliota naona ninakufa. Israeli akanambia kufa. Mwingine sauti nyingine kanambia Beka, unamwachia nani?
Mwachia nani Esther?
Unamwachia nani Esther?
Sasa kabla hujaondoka, umeshampa manyama yake, nataka utupe manyama pia juu ya event iliyofanyika hapa. Wewe tunashukuru umeacha usingizi wako ukasema hapana, nakuja kuwaunga mkono WCB kwa sababu ni lebo ya siku nyingi by the way na
Niambie mwanangu Gigi. Asante mwanangu, uko poa?
Shikamoo sana. Shikamoo baba.
Asante sana. I love you.
Wewe leo umeona salimia sana leo.
Mzee. Nyinyi ni watu ambao nimejifunza kwenu, ukianzia mizengwe, ukianzia uswazi, uswahili.
Sasa wakae tayari, waambie wakae tayari.
Baba akipitisha mimi nafanya jambo lolote.
Waambie wakae tayari.
Kaeni tayari, mzee kasema na ni legend jamani.
okay.
Bwana, ukiachana hilo pia Mzee Yusuf pamoja na Zembwela wamezungumzia pia tukio la kumtambulisha msanii mpya wa WCB Wasafi kwa maana kwamba D Voice, namna ambavyo event ilienda, wamevutiwa na nini, wamependa kitu gani. So wako hapa Mzee Yusufu pamoja na Babu Zembwela.
Waswahili wanasema hivi, raha ya hawa jamaa wana balaa.
Akiwa anamaanisha nini?
Sawa? Raha nyingi.
Raha ya
Mtu anapokushika sikio na wewe mshike kiuno. Huyu jamaa, hawa jamaa hawa Wasafi, hii staili yao ya kumtambulisha mtu, mimi nilipenda tangu walivyomtambulisha Mbosso. Sawa? Hiyo wame improve zaidi, yani wamefanya zaidi. Kwanza yule jamaa wamemvisha mpaka ameogopa kucheza na stage. Manake ninavyomjua D Voice ameogopa. Yaani mimi ningekuwa kama nimo katika washauri, ningeambia D Voice nitakushikia fimbo, unatakiwa ucheze na stage yako. Yaani kavaa vizuri mpaka kapendeza, mpaka kaogopa kucheza kutoka jasho. Manake kafanyiwa zaidi. Ushasikia? So wanachokifanya naweza kusema yani kama mimi ningekuwa ndo mdogo na mimi ningetamani nifanyiwe na mimi nitolee kanyimbo changu ka kwanza na WCB. Lakini mimi zile za message siwezi kufika huko. Sasa mimi nataka nifanye mimi kwa sababu na sisi tumetoa watu kina Maisha Mashauzi, kina Amigo wanatukana leo, kina hivyo bado wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri. Lakini kwenye chumvi siku zote ikizidi chakula kinakuwa, lakini chumvi iko sawa sawa, chakula tunapiga matonge tu. Salama.
Shukrani. Endelea kula mziki mzuri huko.
Nakuja mzee, nakuja ndugu yangu.
Mswahili.
Bwana, nadhani kuhusu mavazi yako mimi nitakuwa sio wa kwanza kukuhoji, ushahojiwa na ushakutana na watu wengi. Namna ambavyo Uswahili umekamilishwa, mziki wa mnanda umepigwa, tajiri na watu wengine wamesherehekea. Unadhani ile dhima ya kusema leo ni usiku wa Uswahili, ukianza kudadavua kitu kimoja kimoja kuanzia nje mpaka ndani, unadhani tumekamilisha kwa asilimia ngapi?
100. 100 hakuna swali.
Kwenye namna gani na namna gani?
Kwenye namna zote, mavazi, aina ya wasanii ambao wamealikwa, aina ya msanii ambaye ametambulishwa, yani kila kitu.
Eneo ambalo limekuja kufanyikia event yenyewe ni ustaarabu. Uswahili ni ustaarabu. Uswahili ni haiba. Uswahili ni maisha ya watu. Uswahili ni watu. Ujamaa. Leo tumeishi kijamaa.
Ujamaa wako nikauona umeendelea kuhudumisha pale baada ya kuonekana una hoji au hofu ya kutaka kuuliza huyu msanii mikataba na namna ambavyo ameingia kwenye hichi chumba, alijua vizuri namna gani? Kwa nini umekuwa na hofu na mashaka kiasi hicho?
Anawajua watoto, vijana wengi wa Kitanzania wanaangaliaga kwenye hela tu. Yaani akiuchukua mkataba anaenda kuangalia pale kwenye hela, lakini azingatii vipengele vilivyokuwemo ndani ya mkataba ambavyo vitambana yeye endapo atakiuka swala zima hilo la utaratibu mzima ambao umejipangia. Kwa hiyo ni vizuri kujua mkataba wako, nini ukikifanya kitakuletea madhara na nini ukikifanya kitakustawisha. Ndio sababu ya swali langu. Yeah.